Okay, hapa bonge la story. Kuna huyu jamaa mmoja alikuwa anaitwa James. Sasa leo ilikuwa asubuhi na mapema alienda kwa kina Tina. Sasa alipofika Tina akamwambia James, umefuata nini hapa? Akasema aisee, nimekuletea zawadi. Nimekuletea zawadi, chochote nilichobarikiwa nimekuletea. Sasa kumbe mwamba alikuwa amemletea maua mpenzi wake Tina. Tina akawa anamshangaa anasema aisee, mimi nimekuomba pesa ya kusuka unaniletea maua. Akasema usijali baby, mbona hiki kidogo ndo nilichobarikiwa. Pesa ya kusuka nikipata mimi nitakuletea. Unaona? Basi Tina alibaki kumwangalia mpenzi wake na huzuni kubwa. Akajua labda ameletewa pesa kwa sababu waliongea masuala ya kusuka. Akasema baby, usijali, mimi nitaenda kupambana usiku na mchana ili mradi niipate ile pesa, mimi nitakupatia ukasuke, wala usijali. Kwa hiyo ondoa hofu. Basi Tina akaendelea kumwangalia mpenzi wake. Sasa mara ghafla Tina akasikia sauti ya mama yake ikimuita, akamwambia James, nisubirie hapo, mama kaniita.
Kwa hofu sana akasema, lakini James, mimi sijatosheka na lile ua.
Sasa mara ghafla Tina akarudi na mama yake. Unaona, mama yake ndo huyu hapa, mama yake Tina. Sasa James alipomuona mama yake alikasirika sana, akasema mama, James kwa kweli ananisumbua. Mimi nimemuomba pesa ya kusuka lakini ananiletea maua, mimi nashindwa kumuelewa aise. Basi James alikasirika kabisa, akasema ni ujinga gani huu? Akasema baba, kwani kuna shida gani? Akasema mama, mimi sitaki kuwaona. Aisee, niuzi sana Tina, tokeni hapa. Sasa James akaanza kufoka kiukweli, yaani nimeongea na Tina, kakuita wewe iliweje? Kakuletea umbea gani huko ndani eh? Kakuita iliweje? Basi Tina alianza kushangaa mpenzi wake James kuondoka kwa hasira kubwa sana, akawa amewaza labda mimi nimekosea kumleta mama, eti mwanangu Tina, kwani vipi?
Basi Tina bila kupoteza muda akainama chini na kuliokota.
Kuna ugomvi unaendelea au namna gani? Lile ua, unaona, akawa anaangalia angalia pale chini, labda kuna kitu kadondosha, kisha akamwambia mama, tuingie ndani. Kiukweli James kavurugwa leo, mimi mwenyewe nashindwa kumuelewa. Nilimuomba pesa ya kusuka, lakini inaonekana kama nimemlazimisha. Sasa siku iliyofuata, huu ni dada yake James, alikuwa ameandaa chakula cha asubuhi, yani ameandaa breakfast kwa ajili ya mdogo wake James. Unaona, maandalizi yalikuwa kama hivyo, chap chap, anaingia kwenye freezer, anaangalia chochote kitu, anachukua mapilipili ya kutosha. Sasa mara ghafla mwamba huyu hapa, James huyu hapa anajiandaa kuingia kazini sasa. Kisha akamwangalia dada yake. Dada yake akamfuata akamwambia, James, mimi nishaivisha muda mrefu sana, nimekusubiri tu toke ndani uje ule mdogo wangu. Unajua mimi ninavyokupenda, njoo ule chakula bana, mimi nimekuandalia kwa ajili yako. Basi dada yake alikuwa anampenda sana James. Mwamba akatulia kwenye kiti taratibu ili aweze kuonja chakula cha dada yake. Basi James alishukuru sana baada ya kukaribishwa na dada yake chakula. Dada yake anamwambia kula mdogo wangu, unajua mimi sipendi uwe na stress, najua mapenzi yanakuumiza, yule mwanamke anakutesa sana, na mimi sipendi nikuache hivyo eh? Kila siku mimi nitaendelea kukuliwaza mpaka ukae sawa. Najua kila siku unashindwa kula, unashindwa kufanya kazi yako vizuri. Yote haya mimi nataka nikuepushie kupitia vyakula. Sasa James alikuwa anamwangalia sana dada yake. Basi James alikubaliana kabisa na dada yake. Dada yake akasema, kula mdogo wangu, mimi nakupenda sana, jaribu kutumia hiki chakula kitakusaidia. Basi James bila kupoteza muda akaanza kutumia chakula chap chap, anasema ngoja nile chap chap niwahi kazini. Unaona? Basi dada yake alikuwa makini sana kwa ajili ya kumlinda James asiumizwe sana na mapenzi. Basi muda huo huo James alielekea kazini. Alipofika aliingia ndani na kuona kama kuna kibahasha fulani kimewekwa mezani kwake. Hakujua aliyeweka ni nani. Basi jamaa alitembea mpaka mezani akakuta kuna kipaseli kimoja kimewekwa mezani. Kwenye kuangalia hivi akagundua ndani yake kuna mapochopocho, alafu kulikuwa kuna barua. Sasa akaanza na ile barua, akachukua ile barua. Inasema, mpenzi wangu nakupenda sana, nimekuletea zawadi nzuri, inabidi uikague. Sasa jamaa moja kwa moja bila kusita aliingia na kuangalia ile zawadi, kuja kugundua alikuwa amewekewa mikate mle ndani. Akasema wow, huyu ni nani aliyeniwekea? E bwana mapenzi mshikaji anamzungusha kinoma. Kisha akasema hii zawadi lazima niitumie, hata kama niligombana naye kisa kusuka, lakini lazima niitumie. Sasa jamaa kumbe alikuwa anafanya kazi, lakini jamaa alijikuta ameingia katika ulingo wa mapenzi mpana sana.
Ofisi moja na bibie.
Basi jamaa taratibu akaanza kung'ata ule mkate, mkate ulikuwa wa maziwa fulani hivi. Sasa tunarudi nyumbani. Aliporudi nyumbani, dada yake alikuwa haogopi, anaingia tu kwenye chumba chake bila kuogopa. Sasa najua huyu ni mdogo wake bwana, anamwambia mdogo wangu, mbona kama uko sawa hivi, unaona?
Leo vipi?
Sasa James akamwambia dada yake, mimi nipo sawa bwana, wala usijali. Hapana mdogo wangu, mimi nakuona kabisa upo sawa, au bado mapenzi yanakuchanganya eh? Bado mapenzi yanakuchanganya, kale kamchuchu kanakuchanganya, au nikutafutie kengine bwana, unaona? Basi dada yake alikuwa na masiala kinoma, yani kila siku anataka tu amkelekele, amchangamshe, anamwambia yani wale unaowatafutaga we, labda tukachukua Usukumani, yani tukaangalie kabila lingine tuchukue Usukumani wazuri zaidi, lakini madada wa hapa mjini, madada poa, watakusumbua kinoma, hata kama unafanya naye kazi sehemu moja, ila atakusumbua.
Basi dada yake
Alikuwa anapenda sana kumtania James, kila kukicha asubuhi lazima amfuate chumbani kwake. Sasa tunarudi nyumbani kwa Tina na mama yake. Leo Tina alikuwa anaongea na James, unaona, wanapiga stori mbili tatu za kuhusu kazi. Unaona, mara ghafla mama yake akawa ameingia ndani na kuanza kusikiliza mazungumzo ya Tina na James wanapozungumza, maana mama alikuwa anajua kabisa bado hawajaelewana, kumbe walikuwa wameelewana. Basi Tina akawa amekata simu, unaona, akamuuliza mama yake, ulikuwa unaongea na nani? Aisee, ndio James au nani? Basi Tina akawa amemwambia mama yake kwamba nilikuwa naongea na mpenzi wangu James, unaona. Basi mama akasema James hajanisamea, lakini naomba nisamee. Akasema usijali, mbona James yuko sawa toka siku ile alipoleta maua Alijisikia vibaya sana baada ya kutoka, lakini sasa hivi yuko sawa, amekusamehe kabisa. Basi mama alikuwa na majonzi kinoma yani, kwa sababu hata yeye mwenyewe alikuwa anampenda sana James. Basi Tina akamwambia mama, usihofu, usihofu wala usijali, mbona yule pale mimi namudu kabisa. Basi mama hakuamini kabisa Tina alivyokuwa anazungumza. Basi Tina akachukua shuka, kaingia kwenye shuka, akakaa kwenye bedi na kujiandaa kulala. Unaona, yeye kawaida yake akiwa analala anatoa wigi kabisa, maana anaogopa wachawi, kwa sababu mjini wachawi ni wengi baraa.
Chezea wachawi wewe mjini na mawigi.
Sasa mama akawa amemwangalia tu mtoto wake Tina, unaona, akasema basi sawa, kama amenisamehe James, mimi nashukuru kinoma yani. Basi tunarudi nyumbani kwa kina James na dada yake. Leo walikuwa wanaangalia TV bwana. Hapa ndo panafurahisha zaidi, unaona. Anasema lakini dada, mbona anaigiza vizuri sana, unajua nikipata mwanamke kama ule pale mimi nitaenjoy kinoma yani, unaona. Basi dada yake anamshawishi, anamwambia tena akipatikana wa design hiyo akawa wifi yangu itakuwa noma bara. Basi James ni furu kucheka na dada yake, kicheko kilikuwa bomba kabisa. Basi waliendelea kuangalia television taratibu, unaona. Basi kwenye television ilikuwa mambo mdundo. Sasa James ni furu kucheka tu, leo ilikuwa kama weekend fulani hivi anaenjoy na dada yake. Japo dada yake alikuwa mzee wa kukelakela, lakini ilibidi amzoee kwa sababu ni dada yake. Anasema kama huyu aliyelala hapo kitandani angekuwa wifi yangu ingekuwa bomba sana, yaani mdogo wangu usingeteswa na mapenzi, unaona. Basi dada yake alikuwa anazidi kumpangilia mipango ya kimjini zaidi, huku anacheka. Basi siku inayofuata James alikuwa anawahi kazini, mara ghafla akapishana na bibie mlangoni, Tina akamgonga. Basi James mwendo kujilaimu, oh my God baby nisamehe sana, akasema usijali. Unaona, basi bibi alivyokuwa anampenda sana mshikaji akasema mimi leo nilikuwa nawahi kwa mama. Unaona, mara ghafla Tina huyo mbio, lakini James akajua amemind kinoma Tina. Basi mwamba alikuwa ana swali, aliachwa hana mapozi hapo, akasema oh my God, naomba basi anisamee kama nitakuwa nimemgonga kwa makusudi, basi anisamee. Basi siku iliyofuata dada yake alikuwa na mawazo kinoma, kwa sababu James alitoka mpela mpela, alisema anaenda kumfumania mtu, kuna mtu mimi nataka nikaue. Basi dada yake kila siti akikaa ni ya moto kinoma, yaani anamuwaza mdogo wake, anasema mdogo wangu akianza kuchomwa hata kisu inakuwa noma bara. Basi dada yake ni fulu kujilaumu, yani anakaa muda wote kichwa kinamuuma hatari, anasema oh my God. Mara ghafla akasikia mlango umefunguka, James anakuja mpela mpela, anasema Tina akija kuniulizia hapa sitaki umwambie nipo au sipo, umenielewa? Yani nimemfumania kule na mwanaume, nimekwambia sitaki. Yani akija Tina akasema mimi mwenyewe Tina simjui, mimi mwenyewe Tina simjui. Dada yake akaanza kukwepa lile swali. Dada, nimeshakwambia sitaki kumuona Tina, yani asije kuniulizia, nitakuja kuoa mtoto wa mtu bule hapa. Sasa James akajichenga akamwambia dada yake, onyo, nimekupa onyo, asije kuniulizia mtu yoyote, mwambie sipo aise. Basi dada yake aliishiwa kabisa mapozi, akasema oh my God, hiki ni nini leo? Mbona hii siku inakuwa mbaya sana kwangu eh? Jamani, jamani, nimefanyaje mimi aise? Basi dada yake alijishika kiuno. Basi stori yetu itakuwa imeishia hapo, tusubiri full movie nyingine ambayo inayofuata. Tuzidi kufuatilia, subscribe hapo na kusapoti pia.